Usifanyake mu maisha, usiwaze mariage ni strategie ya evangelisation yenye unaweza olewa na mpagani juu muokoe. Hautamuokoa, atakukokota wewe. Kitabu cha Mwanzo 34 mstari wa kwanza. Kila aliye chini asimame kuheshimu neno la Mungu. Genèse chapitre 34. Mwanzo 34 mstari wa kwanza kushuka. Au nianzie kwa mstari wa 6 kwa ugombo wakati. Akatoka Hamori baba ya Shekemu akamwendea Yakobo aseme naye. 14 yake. Akamwambia, tuweze kufanya neno hili, tumpe umbu letu mtu asiyetahiriwa, ingekuwa aibu kwetu. Lakini kwa sharti hii tutapatana nanyi mkiwa kama sisi, akitahiriwa kila mwanaume wenu, ndipo tutawapa ninyi binti yetu. Amen. Tunaweza kukaa. Nina somo nzuri kwa dimanche ya leo, inasema ishara zinazoonesha upendo wa kweli. Les preuves ou la preuve qui révèle le vrai amour. Alama. Katika dunia kuna aina tatu ya mapendo au aina nne: ndugu na ndugu, mume na mke, mapendo ya Mungu kwa mwanadamu, na mapenzi au mapendo ya faida. Katikati yako na jamaa yako hakuna maombi ya kuomba ili mupendane, kwa sababu iko automatic. Na shetani mara nyingi sana analeta fujo kati ya ndugu na ndugu, na kuna familia hata ambao hawasemeshane na kila mtu anafanya maisha yake. Mapendo au mapenzi ya mume na mke inakuwa na nguvu zaidi kama ni marafiki. Kwa sababu inawezekana muwe katika ndoa na mko marafiki na hampendani. Mnaweza zala, mnaweza jenga na hakuna mapendo kabisa. Mnaweza ishi maisha labda ya kuwadanganya watu nje, lakini unajua ndani hakuna kitu. Mapendo haiko kwenda kufeti wala kuvala uniforme ya kufanana, kwa sababu tumeona hata saizi hii vita niko na shangala nao sana. Iko nguvu ujue soda wa FARDC na soda wa ile ngambo, wote wanafanana uniforme na wote wanatia drapeau ya Kongo hapo. Sasa ile haionyeshi kupendana, ni vitu ya bure bure sana. Na mapendo haionekane. Huwezi kusema nakupenda alafu ile kusema nakupenda ionekane. Kuko ishara, kuko mapreuve fulani ambazo zinaonesha mapendo. Unaweza rate labda kupata pesa, unaweza rate masomo kumaliza au kazi, lakini ujikaze usiratake amuru ya maisha yako. Ujikaze sana, kwa sababu mwanzo ya esheke zako chini ya jua ni kurate ile le vrai amour ya maisha yako. Hii Ndio ilifanya Samsoni anageuka mzinifu, mnaziri wa Mungu. Anapenda mwanamke, wanamkula naye, akakuwa desi na mambo ikaharibika. Hii karne ambao tunaishi, kuko vitu viko vinaenda vinapunguza valere yake. Na usiamini mtu anakuambia anakupenda, maana yake anakupenda. Anaweza kuwa shambia mwingine, shambia mwingine, na anaweza kuwa wewe ndio nonanti. Kwa sababu ya kutokuamini sana hii maneno, kumbe mapendo inajengwa na matendo au ishara fulani, mapreve fulani ambazo zinaonesha kwamba huyu ananipenda. Kwa mtu anaweza kupenda alafu anakuambia wivu ni preve ya amour, kumbe anafanya wivu mingi juu anajua maisha yenye iko nayo. Katika hii mapendo yote ambayo nimekaa kuangalia, mapendo ya Mungu hawezi ikompare na ingine. Hawezi ikompare na ingine. Nimefikiri sana kuhusu hii somo usiku na nikaona ni somo inaweza kurudisha mtu kwa msalaba. Sisi wanadamu sometime tukikosa, una haya hata na woga ya kwenda kumtafuta Mungu. Lakini nimekuja kuangalia Mungu asili yake ni upendo. Na yeyote ambaye anaweza kujidai kumtumikia Mungu wala kumwomba Mungu, lazima awe na upendo wa Mungu ndani yake. Sasa hivi tunasikia watu wanaanza uana juu ya ukabila, watu wanaanza kuingizana mamikuki, ni upungufu ya upendo. Nikamuuliza Mungu kwa hii juma au hii Sunday ya leo tufundishe nini? Nikaona tubaki katika historia ya familia ya Yakobo ambao tulifundisha tena wiki iliyopita. Na hii naamini itatubariki sana. Yakobo amezaa watoto 13. Mmoja anaitwa mwanamke aliyeitwa Dina. Wale wengine ni 12 wakina Rubeni, Yuda, Isakari, Zebulon, wale wote unawajua. Wakajikuta wana dada mmoja tu anaitwa Dina. Na dada akiwa mmoja katika wanaume. Huwa inatokea anaiga tabia za wanaume. Na wakati mwingine inatokea anapendwa sana, kaka zake wanampenda, baba hivyo hivyo. Na ikatokea Dina ni binti anayependwa katika familia. Wakatoka kwa Labani wakahamia mji mwingine, kulikuwa mfalme wa Shekemu. Asema, mahali walipohamia huyu Dina akasema, nakaa nyumbani, kwa nini siende tafuta mabinti wa nchi hii tujuane nao? Akaanza kuhangaishi. Sijui alisikia uvivu, sijui alitaka kufanya connaissance. Kule kwenye alienda tafuta mabinti wa ile nchi, prince mtoto wa mfalme akamuona, akamviole. Mwanzo ya kuharibika katika kila kitu ni kutafuta kujuana juana sana, ni kusikia uvivu na maisha yako, ni kutaka kujikokotea kila mtu awe rafiki. Mungu Roho alifanya miaka mamilioni hakufake. Siku tu bilimuingia mwakie fala mwili atutembelee, hakuzeeka.
33 ans et demi. Akasema yote imekwisha. Nafikiri kutokuzoeana sana ni kuepuka maneno mingi. Nafikiria vile. Hii mtajuaka maana yao siku moja. Kuna watu unaweza juta alikujua kwa nini. Kwa naingia kanisa unajiombea Mungu ile tu kukutana naye kutembea mnaenda mnazungumza, kesho anakutungia kitu ambao hautajua mwanzo na hautajua mwisho. Baka viole Dina, mtu mwenye anamuviole ni prince. Lakini Biblia inasema baada ya kufanya violence akampenda. Kaambia wazazi wake, ule binti nilimkamata kwa nguvu lakini roho yangu inampenda. Dina akaenda kwao akilia. Bahati nzuri au mbaya, kaka zake wakukua walikuwa mshamba wanachunga makondoo kule. Baba yake mwenyewe alikuwa. Binti akamwelezea akamwambia iko hivi na hivi na hivi na hivi. Asema Yakobo akakaa kimya naye akasema nisiseme chochote, nisubiri ndugu zake wakuje ili niongee nao kwa sababu ni nchi ya ugeni. Ndugu zake wakakuja, baba akawapasha. Lakini baba yake na yule aliyebaka mfalme naye akakuja mpaka mjamaa Yakobo akasema tumewakosea. Lakini pamoja na kuwakosea, kijana wangu iko tayari kwa chochote mtakachosema tutamkamata Dina. Yakobo akasema shurti zetu mnaweza kuziweza ili mkamate Dina. Akasema ndio. Kwa sababu Israeli mwenye alikuwa anabikiri mtu, aliondoa ubikira ya mtu ni yule aliyehesabiliwa mume. Kwa hiyo ikaleta fujo mpaka wakasema mtupatie condition yote ambayo mnataka. Akasema hata kama hamtatupatia, acha sisi tuwaambie. Ya kwanza, juu ya huu binti tutawapatia nchi yote iwe yenu. Hapana parcel. Nchi yote iwe yenu. Maana yake kote mtataka kulima mnalima. Chote mtataka kufanya mfanye. Jambo la pili, tutakuwa taifa moja. Na Yakobo akaona ni watu wazuri, akasema lakini sikia, kuko shurti moja yenye inatutenga sisi na ninyi, ni kutairiwa. Hata mtupe nchi, lakini binti wetu hawezi enda kwa kafiri. Lazima kijana wenu atairiwe, na haiko yeye peke, lakini wanaume wote wa nchi hii watairiwa. Erere moya usifanyake mu maisha, usiwaze mariage ni strategie ya evangelisation yenye unaweza olewa na mpagani juu muokoe, hautamuokoa, atakukokota wewe. Oh, iko serie. Hata kama hatuna imani moya, mais quand même hakunywake, hayanigusaka na asemaki. Kama ni kafiri, siku atakuonesha ukafiri, utajuta kuzaliwa. Iko nguvu kama te fille branhamiste aolewe na témoin wala na Katoliki. Iko nguvu kama te fille musulmane aolewe na wewe. Mais matatizo yenu unajua ni nini? Ushachoka, unasema atakuya tu akui. Mnaweza kuwa mfanane uso lakini mfanane imani. Kwa sababu mtu mwenye anajua maneno ya Mungu anajua kwa kutoka na kwa kurudilia. Anajua hapa mimi naweza kwala, naweza rudilia hapa. Kwa sababu unajua maneno ya Mungu. Fiemo alifanya mizaa kwa kanisa fulani, kisha akapiga pasteur. Nimesikia Kinshasa pale, kafime pasteur ku bureau, Akamgifle kofi. Pasteur akaingia mbiro. Fille akaolewa ende. Walipiblia ka foto yake, balimkataka mwili saa samaki. Alimpasula saa samaki. Maiti yake ilikuwa haina sura. Mtu mwenye anajua neno la Mungu hawezi kwenda kwenye hakuna imani ya kimungu. Ndio maana Yakobo alisema ni vigumu tuwape binti na mjatahiriwa. Imani ya kimungu tunaweza kuwa tuko kanisa moya na hatuna imani moya. Unajua kama vile kwa mnaamini neno, kwa mnaamini unabii, kwa mnaamini kulota, kwa mwenye haiko imani moja. Haiko imani moja. Kuna mtu anaweza vunja ndoa juu ya ndoto. Aruta bwana yake tu ashageuka sangara mundoto. Shana sangara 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 sangara. Tengeneza maisha yako. Ni pale ukikuta mtu ambaye mna misingi moja ya neno mnaweza ingia mbinguni. Na Bible inasema hawa watu wakasema hivi, kama hii ndio sheria ya kusema mtupatie binti wenu, we are ready, tuko tayari kutairiwa. Circoncision inafanyikaka mu jour ya naissance kwa sababu ina maumivu sana kushinda hata kubikiri, kwa sababu anaweza bikiri mwanamke leo na anatembea kesho kutwa, lakini circoncision inaweza kubadilisha mwendo, unaanza makanzu na hii kudevierger mwanamke selon parole ndio inaitwa la circoncision des femmes. Manake walisema vile alibikiri huyu lazima na nyie wabatoshe ngozi. Sasa unaambia mfalme iko na 80 ans, kisha uangalie bazee yote ya mukartier juu ya fille huyu mwembo angaishi mwenye kuvumilia kuikala kwao. Mfalme akakia akaambia ndugu zetu tuko na mitingi. Mumitingi akabafichika rezo, akwambia, akamwambia nilitaona nibambie hii peuple yenye ilikia tutembelea ni watu wazuri na tunaomba tuwafanane, shie bote watutoshe ngozi. Mugrupe tu mkosa watu ya kunungunika se juu ya nini, juu ya nini? Mwa hii miaka inaweza kuwa vile juu ya nini? Eske tutaweza hii kazi? Mfalme akasema mwenye hataweza atafukuzwa mwa hii nchi. Nyie bote kunianzia yako. Mfalme akaenda bakamkafe. Kisha akasema wanaume wote wajipange kumustari. Watu walilia juu ya mwanamke. Naona mwanamke ni kitu cha kuheshimu sana. Sisi unaona sie Bakongole, Mungu atusaidie. Unafikiri ukikuwa na kiburi kwa chef barake mwanamke ni kilulu? No. Il faut respecter les femmes. Mwanamke akatahirisha muji mzima. Kwa Kiswahili safi, kutahirisha manake kuwakatisha. Vous savez, nous avons un grand problème. Swahili, kuna vitu mwa mkiswahili vyenyewe vinasikikanaka mbao masikio or ni réalité. Unaweza ongea vitu mkiswahili unasema Mungu anisamee. Mais mfrançais on comprend tu kama mtu anaweza tusema tulifanya rapport. Mfrançais rapport ni rapport.
Yao mkiswahili kama utafukuziwa mkanisa. Ni vile Kiswahili na matatizo yake. Ndio maana Mungu alisaidiaka Francais ifiki. Hii vitu ya kusema sexe ni vitu hata kwa masomo wazungu wanasemaka. Ni kwa masomo ya huku labda utumie kile Kiswahili sanifu useme kiungo. Kiungo cha uzazi inasikilika. Wazee wakatairiwa na ile kilonda haiponake, bote bakavala makanzu majipe juu ya fie huyu. Wakaexige dote ya yulu sana, wakasema tuko tayari. Lakini sikiliza, usiku Simeon na Lawi, batu ya roho mchafu, wakasema hapana, baviole dada yetu kisha baishi, mukamate mipanga tunoi. Na hivi biko na kilonda yapona, tutaua kuanzia mzee mpaka mtoto wa mwisho mugini. Wakalamuka usiku bila kumwambia Yakobo chochote. Angalia, ukiona mtu iko na roho ya kisasi, hapana shirikiana naye. Roho ya nini? Kisasi. Ça c'est la première leçon. Walishapatana mchana, mtu wa kisasi halalake. Na Isaya anasema ole wake mtu anapokuwa kitandani awazapo mabaya, ubaya haitatoka nyumbani kwake. Roho ya kisasi. Roho ya kisasi inaweza kufanya complexe mu watu. Ni vale juu ni muitikishi. Juu unavala pantalon ya rouge, chemise ya jaune, chapeau ya chocolat, unakosa bido ya mabilaka bilaka. Roho ya kisasi za kutuma uolewe mubaya juu itikishe mtu. Vile anisemeshe na mimi sitamsemesha, inakuwa nini? Kumbe wewe ndio mwenye uko na intérêt ya kutafuta Mungu, hauna nafasi ya kuweka conflict. Ndio Biblia inasema kisasi si chetu. Kisasi ni cha Bwana. Mnaweza pata problème hata munyumba, hata mfoyer, hata mkanisa. Mnafanya 4 mois msemeshana, kila mtu anangoja mwingine njoo aanze, kumbe mwingine naye ni kimbirikiti, mwingine ni pepo. Hakuna wa kuanza. Na mlifia drape. Roho ya kisasi. Mtu wa kisasi anaweza cheka na wewe na iko na kupangia boro. Wakawaza wakasema no, hatuwezi acha hii mamiza. Tunapashwa enda kuua. Wakanoa mipanga Simeon na Lawi. Batu walishalala. Wakaanza kuhema ya kwanza, wako na chinja. Mwanaume hakuna gisi asimame na iko na kidonda. Wakachinja wanaume wote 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 wote. Watu wawili wakapie mji na wakachukua wake wao. Yakobo alipowaona akawaambia, mbona nyinyi mna roho mchafu sana? Hawa watu tumepatana nao mchana, wamefanya sacrifice kubwa ambao mtu hawezi fanya. Ili kuaje mpaka mfikie kile kipindi cha kufanya hii kitu? Aseme na mjui kama sisi ni wadogo ndani ya nchi hii, na watu wote watakuja watatuangukia sisi, na mimi napenda hekima ya huyu Yakobo. Aseme watakapotuangukia sisi watajua koze ngilituma muliua wale watu, na watakonkliri kama dada yenu ni kahaba. Maana kuna vitu vingine unaweza shindwa kufanya kisasi, si kwa kuharibisha tu watu, lakini kwa kuchunga heshima yako. We peke unachunga heshima yako. Sema watu watakapojua hiki kitu, Watajua kwamba dada yenu ni kahaba. Ambia mwenzako mweo karibu yako, kuna vitu tunachunga kwa heshima yetu, hapana kwa ajili ya wengine. Sitaki nipane madetail pale. Huyu Simeon, huyu Lawi, Lawi ndio baba yake na Musa. Musa anataka zaliwa, Farao anaweka shurti, mtoto mwanaume mwatazaliwa afanye nini? Unajua kwa nini auawe? Kwa sababu tate yake aliuwaka wanaume. Ndio maana hata Musa akwe muombaji wae hataingia Kanani, atakufa mbele ya wakati, kwani ndani ya kizazi chao kuna mtu wa roho ya kisasi. Kuna mtu wa roho ya kisasi. Mtu mbaya usimtendee mabaya, mabaya yenyewe inampigaka. Mabaya yenyewe na maisha yo peke itaonesha huyu ndio mubaya na huyu ndio mzuri. Esprit ya vengeance ni esprit ya concurrence. Esprit ya vengeance, mwenye alikuwa premier culte alibarikiwa sana. Ni esprit ya egoisme ya kufikiri mimi niko bora kushinda kila mtu. Huyo hana droit ya kukua gisi iko pale. Esprit ya vengeance ni esprit ya kutokuikala, kuitika kushindwa. Mtu anapendaka mie nifanye yangu yote nimkomeshe naye gisi alinikomesha. Attention kwa maisha yako, kuongea na mtu mwenye iko na kuenregistre ni mtu wa kisasi. Attention na mwanaume au mwanamke, mkikosana tu na mlomba msamaha, anakukumbusha tena vya mimi nakuhurumia, lakini na usizoee bulambo, usizoee. Unakumbuka tena wakati ya confinement ulifaka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa kama Mungu angekuwa anatulipisha kisasi chetu tungeliishi namna gani? Isipokuwa neema yake tu. Somo yangu iko hapa. Wakati wako natairiwa, damu iko inavuya, mimi nachomoka mwa ile village, nauliza wazee, bazimu gani na baingia mkichwa? Wananiambia anayependa iko tayari kufanya kila kitu ili arizishe aliyempenda. Ça c'est la première preuve. La personne qui t'aime, elle est prête à tout. Mtu mwenye anakupenda iko tayari kufanya kila kitu makusudi akurizishe wewe. Mwa hii nchi tuko amo Kongo, angalia maconfusion zinakuwa, unapenda mtu hakupendi, anapenda mwingine, naye kule bamupendi. Mimi naona vitu vinacheka tu. Unapenda huyu hakupendi. Kisha naye anapenda kule naye bamupendi. Kisha naye anapenda naye kule naye bamupendi. Sasa ukipata mwenye anakupenda na wewe unapenda, bana, tafuta kamba ceinture mfungane hayo. Maana hata nataka kuambia, oh, nishasikia upendo yangu naisha, mwambie tutaendelesha na yangu. Tutaenda tu pamoja pole pole. Paske kupata mtu mwenye anakupenda na unapenda ni neema sana, kwa sababu wanafiki ni wengi na ni kuteseka sana kuishi na mtu mwenye akupendi. Usiforce kile kitu. Sasa nyi ba fiancé, usiforce ile. Ukiona haupendwi kabisa utakufa. Mtu mwenye unapenda au yeye anakupenda umpende, hata anakulomba msamaha unamuona pumbafu. Hata umwambie verite anageuza kama songe. Mungu alikuwa tayari kufanya kila kitu kwa sababu ya kupenda kanisa.
Nasema kila kitu. Unaambia kutayarisha wazee. Batoto yote bateseke juu ya fie moya. Kila kitu. Ile ni preuve ya kwanza. Nilitaka kuoa lakini familia inakataa. Hakupendi. Nilitaka kuoa amebadilisha niambia si huko mkubwa kunishinda. Hakupendi. Mtu akipenda haonake miaka. Nilitaka kupenda bakanambia kama ushazala mara 4, hakupendi. Tunaelewana vizuri? Il y a des pasteurs qui prêchent na habana upendo. Nimesikia mwanamke mmoja amenishuhudia hapa, alizalaka na pasteur fulani. Alikuwa mineur à 18 ans. Anzala na pasteur fulani. Anaanza ingia mkanisa moya huku. Anaona aende ambie ule pasteur wa ile kanisa kama njoo vile naomba Mungu huruma nizalaka na pasteur na ule mtoto saa hii ishakuwa na 17 ans. Mimi maibobo mbarabara hakuna wa kumshughulikia. Anakia tubu iko na vilonda ya ndani. Pasteur anamwambia asi Mungu akuhurumie tu. Ni kawaida. Pasteur akianza ubiri njoo kwenye anaanzia kila maisha zala na pasteur upepo upepo. Lani lani lani. Mwanamke anasikia roho inavimba. Mpaka anatoka naacha vitu ya kanisa anasema anaanza ingia ku Jehova Nisi. Njoo nakia nielezea. Njoo vile papa unaona kama mimi nakia tubu niko naogopa hapa na kukusukwe saa kule. Nikamwambia wapi kolenda tubu? Akanielezea. Ule pastori kuna watoto tatu nje. Ye peke ashazala. Mimi nawaza kanisa inaomba kukomala. Mwenye anasameaka mwanadamu zambi ni Mungu. Nikamwambia ikala hapa tutakufundisha. Na ule mtoto banamtupa maibobo mlete hapa tutamsomesha. Labda kesho wala kesho yake Mungu atamfanya mtu wa kipekee. Faso ya mtu kufundisha watu inaweza achisha mtu mabaya bila kumtombokea, kwa sababu unamuonesha upendo. Vous savez, problème ya kanisa, vous avez des péchés graves. Ushala na padiri. Basi wewe njoo. Ushala na mfumo. Sasa unasema ushala na padiri, ushala na mfumo, ushala na pasteur, ushala na mtu fulani. Hawe njoo kufa. Njoo fia anasema kumbe mwe nilali na wale, omwata basi mchuruza maviato. Sasa bale kwanza wapagani mapepo na yala kuanzia kichwa mpaka miguu. Mimi nawasa Mungu anasameaka zambi, hana besoin ya kujua ulifanyaka wapi. Sijui Mungu gani mlifundishiwaka mbichwa yenu, sijui. Msamaha ya zambi ni wewe kuacha zambi na kusema ya kale imepita, yote imekuwa. Umwa alikuwa hapa alitajitundika, alizalaka na padiri. Iko nafikiri kwa taumu. Utajitundika nini? Uzala na padiri. Padiri haiko mtu. Padiri hakusikia mbaya. Ile inaisha, unakia kwa Yesu, chunga mtoto. Batoto balizaliwaka babaya vile. Ndio Mungu anapelekaka mnivo yenye wewe hawezi jua. Salomon mtoto wa nani? Mie mpaka saizi aiwaka vrai vieux. Sina kabisa confirmation ya vrai vieux. Kama alikuwa 90 kama 30, sina confirmation. Mwenye anajua leo ya mtu, kesho ya mtu, kesho yake ni Mungu peke yake. Acha kujisharge mapua yenye Mungu alitosha kwa maisha yako. Mungu akihurumia mtu, anahurumia mtu.
Na usikiake niambia vyako. Acha tu avyo. Kisha uendeleshe maisha yako. Kanisa ya Jehova Nisi, mimi napendaka ile kanisa. Napendaka apotre, napendaka Mungu sana. Eske uko prêt kufanya kila kitu juu ya Mungu? Njo preuve ya kwanza. Bakwenu hawawezi kutenga na bibi yako kama unampenda. Bakwenu hawawezi kutenga na bwana yako kama unampenda. Ukiona watu ba nje wanaanza pata fasi katikati yenu, manake mapendo haiko. Nani kwa hapa nipe amen. Unaweza fatiwa sana mioyo yapendaka. Unaweza fata sana mioyo yapendewaka. Kifua ya mwanaume inashukaka siku napenda. Njoo na wewe wanaanza kukushusha, wanakuonesha kama naona za lomba huruma, naona za tengeneza maisha yako, naona za saa unapenda. Ile ni preuve ya kwanza. Preuve ya pili kubwa, mtu mwenyewe unapenda unajiaranjaka kwa kila kitu kile, hata entourage yako imheshimie. Sijui niko naongea na mtu. Ah, wote wanataka kwa fanya circoncision, pourquoi? Biko na problème na Dina. Ni kwa sababu ye peke ndio alisema ni mke wangu na niko mfalme, mtoto wa mfalme, nyote lazima mtahiriwe. Usitikake mtu mwenye wewe unaheshimia, mtu mwingine apate fasi ya kumdharau juu ulifungula mlango. Comment une femme anaweza résister kwa bwana yake? Mwanamke iko na nguo bwana ashishushi. Mnataka renverser écriture. Unaweza résister aye kwa bwana yako. Uko na nguo bwana yako njoo ashuke, abadilike, ashuke. Niko mimi naongea na bwana wangu, mode asiki yake. Mode anze nitii. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Enyi waume wapendeni. Leo inakuwa contraire. Mode aanze nitii, aanze nitii, ashuke, ataishi maisha marefu. Huko mamake. Mon peuple périt. Ukiona bakwabo bwana yako banaanza kudharau sana, ujue bwana yako njoo anakuima heshima kule. Ile ni mwalimu anaongea. Ujue ni yeye njoo anakuima heshima. Ukiona bakwabo bibi yako wanaanza kukudharau, ujue ni bibi yako njoo anakusemaka mabaya kule. Sasa dharau inakuya. Batu wanapiganaka munyumba na uko abatayua na uko abatayua. Ishawaambia naingia mjamaa mwa, kumbe tunafika na walikuwa wanapigana. Kugonga tu. Nani mi papa anachomoka mshambre kule. Naona sura na samuka samuka, kumbe ni makofi. Samuka samuka. Njoo bwana, mimi naambia habari, tuko mzuri. Na macheko ya bongo najulikanaga tu. Tuko mzuri, anaambia bibi yake, pigia papa chai, papa, papa surprise ya hivi. Cheko cheko cheko. Na mimi nikalapa. Mimi niko naangalia huku machafu. Niko sasa huyu alipata amri 5. Inajichapa hapa. Naangalia kote. Watu wanasamuka. Haikala pale. Mwisho mimi natoka. Sasa leo ndaona ni nini? Quelques mètres tu hivi tena wanakamatana. Uliwaza hata enda. Mimi sikuendaka mbali, mimi narudi.
Mimi nawaambia nishaiwa mafilme zenu zote. Na wavuazi walikuwa shaniambia. Jo Bwana anasema papa, hauko mtu wa kuambia buchafu yote. Nilishindwa kukuambia, nipenda kwa nibakie naye nimunyuke kwanza hapa. Mpaka saa hii ile couple iko ere na maisha yanaendelea. Ukiona anayekukuheshimia sana anaanza zoea mwenye anakudharauaka sana, huyu naye atakudharau. Tabia zinaambukiana. Mtu mmoja aseme amen. Ya kwanza, mwana kupenda iko tayari kufanya rudilia, kufanya. Ya pili ni nini? Ni kukuheshimisha hata kwa entourage yako. Mwana kupenda usizoe ukunguna garso mwenye haizi fika kwenu, garso mwenye uko unazunguruka naye, hata wa kwenu mwe hayaambiaka, hata wa kwabo. Mwana kupenda anayua, même si ufi niko naye u garso siwezi taka huyo mzarau, kwa sababu watu wanaharibishanaka maisha ni entourage. Mtu mmoja aseme amen. La troisième des choses, faites attention avec un cœur qui t'aime. Fanya hange na roho yenye nakupenda, roho yenye iko tayari kufanya kitu juu yako. Ulishabatairi wanakuwa vile juu yako, kisha unakuja uwa ule mtu mpaka mkizazi ya kule mbele uko na shida. Ba jeune garçon, ba jeune fille, ba papa, ba mama, 2023 haiko sa 2022 ni année ya recommencement. Tunapashwa kufundishana mpaka siku moja tupate uzima wa milele. Faites attention, narudilia. Roho yenye ilikupendaka inakupenda kisha unamuua. Ye ni maiti, aisha kufa, hana nguvu. Me watoto wako watateseka. Haiwezekani uko naongea na mtu na unamwambia ni wewe peke tu, kumbe uko na mwingine unaongeaka naye, uko mlozi. Haiwezekani ufanye mtu njoo aplante, mwingine njoo mabenye, mwingine njoo mega, mwingine njoo. Unaweza ombea watu waolewe, hata olewaka juu ya bujanja, mpaka Mungu yeye peke anasema wa wapi njoo ataoa. Niko tu na ule. Sikia, kunipenda ni shwa yako na kunichukia ni shwa. Usifanye vyote. Usifanye vyote. Ambia voisin, unaweza nipenda ni sawa, unaweza nichukia ni sawa, mais usichange vyote. Ce que j'aime avec Dieu, c'est quoi? Si Dieu t'aime, il t'aime. Na sa Mungu anakupenda, anakonsentraka amuru yake yote kwako. Mko na, oh, jo vile, leo alinivunja moyo, oh, hivi na hivi na hivi. Est-ce que toi tu étais fidèle? Binti mwana haya, sio papa jo vile naweza olewa imwaka mesijue na nani. Mimi naambia uko na bangapi? Hata neuf. Hata neuf. Na ukishakuwa na neuf fiancé, moya akikuoa, manake munyumba bale bote bale. Infidélité nafataka mwalianzia mu fiançailles. Niko na waonya. Niko na waonya, niko na jionya, niko naonya kanisa. Mwenye yuko na masikio anafanya nini? Anaisikia. Mtu anaiwaka niko maivi, me niko serie mbie niko ndani. Wanaua wale wanaume, wanawachinja, wanawaua. Wanafikiri Mungu atekala kimya juu ya hili?
Wengine wanaprêcher révélation. Oh, dinani kanisa, il faut kwenda kubaua. Kitadisa. Mabaya inabakia mabaya. Mema inabakia. Utapata relation ya maana yenye haitakufanyia kitu juu ya mabaya yenye ulifanyaka. Uko nakula franga ya mtu na umpendi. Oh, tumuku tumukwe. Tumuku tumukwe. Maana tumukule tumkwepe. Mtamkula kisha mnamkwepa. Mesiku na utapatama unapenda. Na atakukula naye na nakukwepa. Apandacho mtu aye njo Musa asiingie Kana. Aye. Oh, mwanamke apendake. No, no, no. Il y a des femmes be wanapenda roho yake inape. Usitraite mwanamke popi kama nakupenda. Mwanamke akikupenda hakose ba maana kukushinda weye, mero yake nafanya nini? Inaku. Kuko tu wanamke bashakuwa sawa, maana ni ba antibal, kuko wenye wapendake tena, yeko tu kulala. Bizu nipe zangu. Telefone nipe zangu. Mais kuko mwana kupenda tu. En fait, sikwambi kama kupatia mwanamke franga maana yake ni zambi. En réalité ukipenda mtu kumpatia franga ni droit. Mais kuko sasa kuko lulombo yenye na exagérer. Parce que hawezi chumbia mtu alafu akwe na magumu na uko na mwayo usimsaidie. Na rendre compte que ni roho mubaya. Parce que mwana kupenda iko tayari kufanya kila. Mie siwezi somesha mtu nangali kwao, si we frère. Haiko kusema uko shishi hauna franga. Wenzenu wenye biko na franga wanaweza ifanya. Anajisikia yake iko à l'aise. Quatrième point, endamalizia pale. Mungu atusaidie. Mwenye alikupendaka na roho na kweli, hata formaka complot ya mabaya juu yako haitatokeaka. Est-ce que tunaelewana vizuri? Hawezi former complot ya mabaya juu yako. Ukiona tu ulikuwa na mtu hata mkanisa ni rafiki yako, ni Mkristo, ni mtumishi, mnatumika naye pamoja. Mkiachana naye anaanza create mabaya juu yako. Ujue alishindwa kaifanya saa mlikuwa karibu, anapenda ifanye mbali. Niliongea mpremier culte, kuko batu Mungu apendaki venye ulianzaka nabo umalize nabo. Unajua kile kitu? Mungu akisha kuinua, bamingi ulianzaka nabo wanageukaka maadui. Mungu anashanjaka, anatosha bamoya karibu yako, anakia na generation ya mupya kwenye huko, juu maisha endelee mbele. Anachaka umoya wala wawili sa temwe mwenye tayua kwenye mlianziaka na kwenye ulitokeaka. Ukiona tu mtu anajitosha kuwe na uyamkosea chochote, huyo angekufanyiaka mabaya na uyamkosea. Katika maisha ya kiroho haiko kila deception ndio deception, ingine ni message. Nilisema hivi, omwe mwisho yenye naluma kuliko machungu yenye haina mwisho. Eske niko naeleweka? Roho wa Mungu, tuache kulomba vipawa. Tuache ile maombi kipawa kipawa. Tuombe Mungu mapendo. Tuambie Mungu, tupe mapendo. Tupe mapendo Mungu. Tujisikie kupendana katikati yetu. Mwenye anapenda mwingine hana besoin ya esheke ya mwingine. Utaipata hapo nini ile esheke? Unajua kama mwenye akupendake aone uzuri yako. Ni pale nawapa siri kwa hii asubuhi ya leo. Ambia mwenzako hange na mtu wa roho ya kisasi. Hange naye. Andika hivi tuombe Mungu. Année 2023. Mbele tuimalize tufike demi mwa hii année.
Mungu atakuletea mtu mwenye iko tayari kufanya kila kitu juu yako we. Manake atakuwa tayari kufanya kila kitu juu yako. Me huyu mtu akifika, hakikisha usimlamukie usiku. Kuko mweko unanisikia vizuri? Hakikisha hange na mtu mwenye we unalala yeye iko macho, iko na kuangalia. Peti kama ya siku tu na ukiona unalala, kisha unalamuka bibi yako iko na kuona hivi. Vala kapitola toka. Huyu atakuua. Atakuua. Vala kimono yako, tafuta njia, hata ni 0 heure. Wende useme kwenu nilamuka yeye anaikala. Sasa ile saa alikuwa anaikala, alikuwa anawaza nani? Huyo kama ni Lawi na Simeon. Abalalaki. Les femmes sages, Bwana akilala anamtiaka mkono. Baba saidia Moize, saidia Patrick wangu. Baba kiroho ni ya mtu baba. Ni example ndio mimi nasema. Siseme wa Moize wenye biko humu. Boacha niseme Ogi. Ndio jina mimi napendaka. Unaanza muombe unasema baba saidia kiroho wangu. Kibaya ni kia mtu papa. Vile ashanipenda basi tuendelee vile. Na kama luko lunasikia ndio luko unasema amen. Me ukiona unaoa mwenye saa unalala, yanalamuka naingia mifuko sopa. Sopa. Unajua ni roulage. Tafuta telefone, tafuta. Atakuua. Takufa mbele ya wakati. Bwanako anakutia kako mkono nasema baba saidia Zaina. Utu tumigulu twakutembea tembea Mungu njoo ukati utu. Na aka kinywa kamrefu. Mwanamke anaongea kata. Kuko mwanamke anasemaka mpaka na mundoto anaongea na vinasikilikana. Aisha lala me. Plante yangu. Weka mkono wa kuume juu, sema baba, nipe roho ya upendo. Ondoa hasira kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Ondoa kisasi. Sometimes tunashindwa, shika mkono tuombe Mungu. Tunashindwa, haiko vizuri, haiko heshima kila mtu ajue utupu wako. Haiko heshima kubadilisha wanaume au wanawake. Haiko heshima. Waziwa Kenya ukufanya. Haiko heshima. Ukikutana na mtu mwenye haungi kutanaka naye na kupenda, ni ministre moya hivi, ni soda, ni politicien, ni mtu moya wa heshima, kisha vitu vinaharibika, usipige kifua. Rudia nyuma kwanza. Maisha ya mtu akiroa mko wake mahazara. Rudia nyuma kwanza useme Mungu. Basi mi priere yangu na kuwaka, usinikutanishake na mtu mbaya wa maisha. Kila kuamka omba vile. Usijivunie kuwa na pase ya kukataliwa kataliwa wala kukatalana katalana. Na Mungu anisaidie yenye ulipate kuwa ya mwisho. Unaya Mungu akijua hauna roho ya upendo, hawezi kupatia bwana wa maisha. Sikuko bwana mwenye sau dada mwanakia shuhudia hapa. Ashazala, anaolewa. Siku moja akaniambia, niko naomba papa, siyapata chochote, pesa wapi? Nikamwambia Mungu anataka kutendea muujiza zaidi ya hili. Jusqu'à ce qu'il ananiambia nataka kimbia Goma. Nirudia hata kama Kindu kule, no, ikala hapa. Mungu anampa bwana mwenye iko na batoto. Paske mwanamke wa roho mbaya hachungaki watoto wenye kuzalaka. Or bwana mwenye iko na batoto anashinda mwenye hana batoto. Kama ni iko na akili, aishajiorganize maisha yake, iko na empa.
Mena Mungu hawezi kupatia maisha yenye ilishaivya kama uko na roho mubaya. Mungu hawezi kupa. Kuko mariage yenye iko lié ku beauté yako, kuko mariage yenye iko lié ku maerreur zako, na uko mariage yenye iko lié ku mission yako chini ya jua. Maanake Mungu anakupatia nayo, haiko juu uko kiana, mais par rapport à ta mission sur la terre. Mungu anasema kamata huyu, mutafika naye mbali zaidi ya kawaida. Maana unaposha kuwa unajua kama hii mariage hii si istahili, mais quand même j'ai une mission. Esther kuolewa na Mordekai. Esther mérite Mordekai, mais iko na mission ya kusaidia taifa yake un jour. Que Dieu te donne un mariage yenye na concorde na mission yako chini ya jua. Nipe amen zaidi ya jirani yako. Mtu mwenye atakukomprendre zaidi ya kawaida. Na ile inawezekana.